Kombe la Dunia la mwaka wa 2022 litakuwa na michuano mikubwa kwa wachezaji wengi. Kwa baadhi, itakuwa ni michuano yao ya kwanza kabisa kwenye Kombe la Dunia, na kwa baadhi ya wengine itakuwa mara yao ya mwisho kwao kushiriki. Tayari tumeangalia baadhi ya wachezaji watakaocheza Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza mwaka huu. Kwa hivyo, wakati huu tunaangalia baadhi ya wachezaji ambao Qatar itakuwa ngoma yao ya mwisho. Hawa hapa ni magwiji 10 wa soka ambao watakuwa wakicheza Kombe la Dunia kwa mara yao ya mwisho. Nambari ya kwanza ni Cristiano Ronaldo. CR7 atakuwa na umri wa miaka 38 ndani ya miezi mitatu ijayo, na kwa kadri tunavyochukia kukiri hilo, haonekani tena kuwa mzuri kama alivyokuwa zamani kama miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo unapata hisia kwamba baada ya Qatar anaweza tu kutundika buti zake za kimataifa. Kufikia wakati mashindano yanayofuata yanakuja, Ronaldo atakuwa na umri wa miaka 41, na ingawa hatuna shaka kuwa ataweza kuwa bado anacheza kwa kulipwa, wakati huo kuna uwezekano mdogo kwamba atakuwa fiti na yuko tayari kwenda katika Kombe la Dunia lingine. Nambari ya pili ni Neymar Jr. Sasa wakati mustakabali wa Kombe la Dunia wa CR7 unategemea uvumi, ule wa Neymar una hakika kabisa. Mbrazil huyo mwenye umri wa miaka 30 amethibitisha kwamba Kombe la Dunia la mwaka wa 2022 litakuwa lake la mwisho, kwani hafikirii ana uwezo wa kiakili wa kushughulikia mashindano mengine. Nambari tatu ni Angel Di Maria. Di Maria ni mwingine ambaye amethibitisha kuwa hatashiriki kombe lingine la dunia baada ya Qatar. Kwa hakika, alisema kuwa atastaafu kucheza soka la kimataifa mara baada ya michuano ya Kombe la Dunia kukamilika mwezi Disemba. Kwa hivyo, Qatar itakuwa mara ya mwisho kumuona Di Maria akiwa na jezi ya Argentina. Je, ataweza kufunga bao lingine la ushindi kama tu alivyofanya mwaka jana katika Copa America na kuwika kwa mtindo? Namba 4 ni Thomas Muller. Muller amekuwa na kazi ya kustaajabisha na kwa kweli ni mchezaji mdogo sana, lakini sasa akiwa na umri wa kati ya miaka 30 tayari anaonekana kama yuko kwenye jioni la wasifu wake. Hawi tena mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha Bayern na pia haanzishi mechi nyingi za Ujerumani. Ana uwezekano mkubwa wa kujumuishwa kwenye kikosi cha Flick kwa sababu ya uzoefu wake na makali aliyoipa Ujerumani. Nambari 5 ni Sergio Ramos. Ikiwa Ramos ataitwa kwa ajili ya Kombe la Dunia, unatarajia kuwa itakuwa ya mwisho kwake akiwa na umri wa miaka 36. Lakini katika hadithi zote kwenye orodha hii, lazima tuseme kwamba yeye ndiye aliye na uwezekano mdogo wa kuruka hadi Qatar. Mbali na matatizo yake ya hivi majuzi ya majeraha, Enrique anaonekana kuhama kutoka kwa nahodha wa zamani wa Real Madrid, sasa akiwategemea wadogo Eric Garcia na Pau Torres pamoja na Aymeric Laporte mwenye uzoefu katika nafasi ya katikati ya nyuma. Lakini Ramos amejumuishwa katika kikosi cha muda cha Enrique cha wachezaji 55 kwa ajili ya Kombe la Dunia, na kama atafuzu, unaweza kuwa na uhakika itakuwa mechi yake ya mwisho kabisa kwenye Kombe la Dunia. Iwapo Sergio Ramos atafanikiwa kufika, atakuwa na mpinzani wake wa zamani na mwenye huruma Gerard Pique. Namba 6 ni Luka Modric. Modric alifaulu sana alipowaongoza wachezaji wenzake wa Croatia kwenye fainali ya Kombe la Dunia mara ya mwisho, na bado anaendelea kushinda ligi ya mabingwa kwa ziada kama mchezaji mkuu wa Real Madrid. Baada ya hapo, si jambo la kushangaza, lakini haijalishi amejidhihirisha kuwa mchezaji wa ajabu kiasi gani, kijana huyo bado ni binadamu, mshindi wa Ballon d'Or sasa na ana umri wa miaka 37, na bila shaka hii itakuwa mechi yake ya mwisho ya Kombe la Dunia. Pengine hata atastaafu soka la kimataifa baada ya haya, nani anajua? Namba 7, Luis Suarez. Suarez tayari yuko kwenye jioni ya kazi ambayo imekuwa ya ajabu. Bila shaka ni mmoja wa washambuliaji wakubwa wa kizazi chake na amekuwa akiburudisha sana kwenye Kombe la Dunia. Aliumwa mwaka wa 2014 na mpira huo wa mkono katika robo fainali ya mwaka wa 2010. Hivyo alipotoka nje baada ya mwaka huu, sote tutamkosa hakika. Lakini tunatumai anaweza kusalimu amri kwa pambano la mwisho la kufurahisha huko Qatar na kwa mechi ya marudiano ya robo fainali ya mwaka wa 2010 kati ya Uruguay na Ghana ambayo hakika itafanyika kwenye Kombe la Dunia wakati huu. Macho yote yatakuwa kwa Luis Suarez kuchomoa tamthilia ya kuaga.
Mpenzi wa karibu wa Suarez, Edinson Cavani, naye ataaga kombe la dunia mwaka huu. Nambari 8. Kevin De Bruyne. De Bruyne hajasema kwa uhakika kwamba anastaafu. Kwa hakika alisema hajui nini kitatokea miaka 4 kuanzia sasa, lakini ni mtu mmoja ambaye amekuwa akipiga kelele kuhusu jinsi ratiba zinavyokuwa ngumu kwa wanasoka kutokana na michezo mingi ya kimataifa inayochezwa sasa. Kwa hivyo akiwa na umri wa miaka 31, unaweza kutarajia kuwa anataniana na wazo la kuviweka kando viatu vyake vya kimataifa baada ya mashindano haya na kulenga kushinda kila anachoweza akiwa na timu hiyo kubwa ya Manchester City. Pia amesema kuwa familia yake yote itasafiri kumtazama kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza mwaka huu, kwa sababu kulingana na yeye kombe hili la dunia litakuwa maalum. Tisa ni Eden Hazard. Na jinsi maisha Hazard yalivyoenda hivi karibuni, anaweza kustaafu soka hivi karibuni. Ametatizika kwa muda wa kucheza tangu ajiunge na Real Madrid mwaka wa 2019, na huku mchezaji huyo wa zamani wa Chelsea akifikisha miaka 32 ndani ya miezi michache tu, unatarajia mwisho unakaribia. Nambari 10 ni Lionel Messi. Huyu hapa kijana mwingine ambaye kuna uwezekano mkubwa atakuwa anaongoza timu yake ya taifa kwa mara ya mwisho nchini Qatar. Mustakabali wa Messi ndio mada moto zaidi ya uhamisho katika ulimwengu wa soka hivi sasa. Huku mkataba wake na PSG ukiisha mwishoni mwa msimu huu, bado haijafahamika ni wapi Messi atakuwa anafanyia kazi zake msimu ujao. Ufaransa, Uhispania, Uingereza, Amerika, ni nani anajua? Jambo moja tunalojua kwa hakika ni kwamba 2022 itakuwa kombe lake la mwisho kama alivyofichua katika mahojiano ya hivi majuzi. Nahodha huyo wa zamani wa Barcelona amevunjika moyo mara kadhaa kwenye michuano ya kimataifa, lakini hatimaye alikuwa na furaha akiwa ameivaa rangi ya bluu na nyeupe ya Argentina mwaka jana alipoiongoza kwenye mafanikio ya Copa America. Kwa hivyo, ikiwa atastaafu sasa, anastaafu mtu mwenye furaha, kwani ameshinda mashindano zaidi ya kombe la dunia ndani yake na amedhamiria kuifanya iwe maalum. Anaongoza kutoka mapema PSG ili kujiweka tayari kwa Qatar na amekuwa akijihifadhi msimu wote. Hii itakuwa mara ya kwanza katika maisha ya Messi kwamba Argentina itaingia kwenye kombe la dunia kama kipenzi cha kweli. Weka orodha yako kwenye kitengo cha maoni. Ikiwa ulifurahia video hii, ipe kidole cha gumba na ujisajili katika kituo hiki. Pia washa arifa za kengele ili usiwahi kukosa maudhui mapya. Tutakupata katika video inayofuata. Kwa heri kwa sasa.